Naam, asante. Huyu anasema naomba kujua, je, maombi ya baadhi ya waumini wanapokuwa katika maombi kwa kupiga kelele na kukemea na hata kuanguka na kutoa kauli mbalimbali ni dalili ya huo ugonjwa?
Kuna aina mbalimbali hizo personal disorder. Kuna developmental trauma ambayo ni ile hofu inapoendelea kuzidi, basi kuna njia fulani unaweza ukazifanya, na wanasema kwamba kama ile nafsi au ile akili ya akili nyingine sasa mwenye huo ugonjwa wa dissociative identity disorder au hiyo multiple personality disorder, wakati anapoteza fahamu, kama vile kwa mfano mtu ambaye anaumwa kifafa.
Ndiyo.
Kifafa pia ni ugonjwa wa akili. Sasa tofauti ya mtu mwenye kifafa, ikimjia ile hali ana collapse, anazimia, anakuwa hana uwezo, anaangalia hivi lakini hawezi kufanya chochote. Anaweza akajiharibu hapo, akatokwa na haja kubwa ndogo, yani manake hajitambui. Sasa tofauti ya mwenye hiyo personality disorder, yeye anakuwa amepoteza fahamu, lakini ufahamu mwingine unaibuka katika ubongo wake na kufanya kazi mahala pake. Sasa wanasema moja ya njia ni hata kukemea. Kukemea, na hata mimi nakumbuka tumeshaifanya majaribio hiyo siku moja, tuko Dar es Salaam kule kwenye nyumba ya kaka yangu mzee Omari Bumbo, shangazi yetu mmoja akajifanya anapandisha mashetani. Mzee Omari Bumbo ali mbabe mbabe kidogo hivi alikuwa marehemu, Mwenyezi Mungu amweke pema. Alikwenda kwa yule akamtolea, akamkunja kama we ishia hapa hapa, hii sio nyumba ya mashetani, mpuuzi mkubwa wewe. Unasema mambo ya kijinga, hii nyumba ya Waislamu bwana.
Aha.
Yule mama aligugumia hivi, afu ikarudi ndani akanyamaza kimya.
Ah.
Unaona? Halafu hiyo moja, lakini nyingine, kuna rafiki yangu anaitwa Sharaba, yeye ni Ansaru Sunna. Wakati ule Ansaru Sunna ndio inaingia ingia kipya kipya. Basi bwana ni Ansaru Sunna, na wale unajua hawakubali vitu vyote vya imani nyingi hizi za kina na wale kidogo Mwenyezi Mungu alhamdulillah amewajalia, wanazikwepa hizi imani nyingi za kishirikina, wanakuwa wakali mno na hawana simile kwenye hilo. Kwa hiyo siku moja mama yake mzazi akapandisha mashetani. Sharaba ameenda kusali, anarudi anakuta mama kule bubu, bubu, yuko ndani. Watu wanaogopa, bwana tumsubiri mwenyewe, maana Yesu anaonekana anaswali, kwa anaonekana kama ustadhi, labda ndio watu wa kuongea ongea na majini na nini. Yule aliporudi alichukua mkwaju akawa anamtandika mama yake, tandika vizuri mpaka anambia Sharaba, unaniumiza. Mbea hapana mama, mimi sipigi wewe, napiga huyu shetani wako, asije tena hapa. Mama yule alikaa miezi pale, hakupandisha hata siku moja. Kwa hiyo haya ni mambo ya wanasema ni kitu ambacho kinaweza kusaidia, kwa maana ile nayo ni nafsi ya mtu yule yule, na mtu anajua kwamba kumbe nikiwa kwenye hali nitatandikwa. Na ndio kisa alichotusimulia bwana Kibaraka wakati siku ile kwamba yule shemeji yake sio aliyojifanya na mashetani, akamtafutia sijui pilipili, manukato ya ajabu ajabu na nini, akamfunika mpaka pumzi imembana, ambia hey, hii ndio njia ya kumuondoa huyu shetani.
Ah, naam. Ah. Ya ajabu ajabu eh.
Yule mama hakufanya tena kwamba ana majini, kwa sababu anajua nitaumia.
Akurudi tena. Aha.
Kwa hiyo wale wanachofanya wale wakemeaji ni aina fulani ya ugonjwa. Yani yule anayejifanya pale ni amepanda ugonjwa fulani, ingawa pia yapo mambo ya usanii yanafanyika humo, kwamba mtu akaguswa akapigwa shoti fulani na kadhalika. Haya ni mambo ambayo hatutaki kuyaendea sana, lakini namo pia kuna usanii mwingi tu unafanyika, kwa sababu wala si mafundisho ambayo ya nabii yeyote aliyekuja hapa kwa ajili ya kuwagusa watu wakadondoka wakapoteza fahamu, alafu wakajifanya kwamba wamepona mashetani yao. Na hakuna nabii aliyetumwa na duniani kwa ajili ya kukemea mapepo, kwa maana ya mapepo yanayotajwa ni ule ufahamu mbaya na zile hulka mbaya za wanadamu ndio zinazofanya mwanadamu wawe mapepo na wawe mashetani. Mzinzi, mlevi, muongo, mwizi, hawa wote ni mashetani na ni mapepo tu.